Vice, ulipoteza marks kidogo, lakini nitarekebisha.
Asante, nilikuwa nashangaa leo niko wapi? Hapa kidogo. Baba Raila Amolo Odinga and all protocols observed. Mimi nasimama hapa kwa niaba ya vijana hapa Bungoma County. Sisi kama nguzo ya chama, sisi kama injini ya chama, vitu zote zikifanyika lazima tuhusike. Tuko na challenge moja. Finance inatuumiza sana. Na mimi ningependa kidogo, sitaki kusifu chama sana. Ningependa kidogo niongee, baba ukitoka hapa pia ujue tunapitia nini. Na pia napenda nipeane solution pia kidogo. Nikwambie kama mtafuata ni sawa. Kwa sababu mimi huwa nakufuata wakati unaongea unasema solution ya corruption, there are two areas. One, KRA, two, procurement. So solution ni hapa. Hapa hapa solution ni sababu hatutashinda tukiomba chama pesa. Lazima tutafute mbinu ya pesa. Na hii mbinu ya pesa ndo si pia tukue na nguvu, hawa delegates wakuwe na nguvu, ndo pia waende mashinani na nguvu, wale watu wakuwe na moral kwamba chama iko sawa. Lazima tukue na mbinu. Mbinu ya kwanza mimi nilikuwa narudi kwa party structure. Party structure yetu imetulet down. Why? Kama tuko na neighboring county ilipitisha watu mbili, Kakamega na Busia. Why can't you guys sit down? Vile mnakaa NEC, vile mnapitisha, these MPs must remit money to the party. Mbona msipitishe sheria nyingine inasema kwamba the neighboring county ambaye imepitisha wabunge, sababu nikiona wabunge hapa ni wengi na senator mpaka na governor. Why can they accommodate us? Hawa watu tukiaccommodate like nine, we are nine. If we accommodate them through tenders or even employment, hii kulia kila siku ati watuletee pesa, watuletee pesa, kama ile ugumu tuko na hatutakuwa nayo. Kuna mikutano utafanya si wenyewe, nyinyi mtakuwa mna top up tu. Lakini Kakamega and Busia, baba hauwezi hangaika kama hapa. Hapa lazima tuchange. Tunaumia kabisa. Lazima tukue na solution. Na sisi tumuone ndo solution. Wakati mnakaa kwa NEC, pitisha sheria, ishike hao watu, waandike hao kazi. Itakuwa imesaidia sisi kuliko si kulia kila wakati. Si ndio? Mimi naombea vijana kazi, wako hapa. Wabunge wenye mko hapa, tafadhali hata mniombe list niwapee. Pea hao kitu kidogo kidogo wakuwe na nguvu so that we can see an example. Wakati Secretary General anaingia kwa chama, anaingia kwa SG hiyo kiti. It was 2017, mimi nilikuwa naingia kama youth, but you can see the difference. Mimi na yeye, si ndio? You can see the difference. Si ndio? You can see, eh? Hata baba unaona. Hey, so ile kitu iko sasa nimeomba, mniomba hata list ya vijana hata kama ni 10 niwape tafadhali, naomba. Si ndio? Tukue na nguvu tusukume cha. Si ndio? Baba, ile kitu natumiza mwisho. Najua tumekuwa na code, tukakuwa na NASA ikatunasa, sasa Azimio ndo tulizimia kabisa. Naomba baba usikuje na najua inaweza kuja reconciliation coalition. Reconciliation coalition isikuje. Let us go alone. Hiyo ndo nilikuwa naomba. Tukikuwa hivyo tafadhali tutafaulu. Hiyo ndo nilikuwa naomba. Alafu mwisho baba, mimi sina kazi, nimeomba. Tafadhali.
Amezunguka mwisho akaland, si ndio?